Wilaya ya Mpungu, sina haja ya kwenda kuchukua gari.
Maendeleo twayaona, siona maendeleo, abaki hapo hapo, tapitia hapo baadaye,
Waendekeza vyama
Maendeleo twayaona, siona maendeleo, abaki hapo hapo, tapitia hapo baadaye, CCM chapa kazi.
Mheshimiwa Mtoto, leo umri wangu ni miaka 70 na hii, umri miaka 70 na hii, lakini kazi unaifanya wewe. Nataka kwenda kucheza usambere na vimba, halafu nimejilinda miaka 70 na hii, nimezalisha watoto 22 na wajukuu 45.
Makofi mengi kwa mkurugenzi. Wacha wewe. Asante sana. Huyu ni mheshimiwa diwani kata ya Mganzo. Mheshimiwa diwani kata ya Kitongoni.
Mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, mimi nimezaliwa Kagera, mimi napenda maendeleo. Mwambie mheshimiwa wangu diwani, mimi napenda maendeleo. Ameamsha usiku na mchana. Leo nina furaha kwa mtoto wangu sio huu mpaka nikapate gazeti kwa raha nilionayo huwezi kwenda nyumbani. Asanteni. Wakati ukifika,
Wakati ukifika ushiriki Tanzania, utawala umekamilika. Rais Samia shika usukani, wana wasiwasi Watanzania wote hatuna mashaka.
Shika usukani, shika usukani. Wakati ukitambua
Mimi naitwa Yasini Athumani, ni mzaliwa wa kata Kagera, na sehemu hii inayorekodiwa ndio sehemu yenye kitovu changu. Nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 52, na Mungu aweza kunijalia kuzalia watoto hapa 22, nina wajukuu 45. Lakini uzuri wa bahati, wazazi wangu walikuwa wasanii kama mimi. Operation Vijiji ilipokuja mwaka 73, Wasorovea walisimama sehemu hii, nalo lilikuwa ni shamba letu, nalo lilikuwa ni shamba letu. Wazazi wakaulizwa, hii eneo sisi tunataka wajenge nyumba za serikali. Wazazi wangu hasa baba alisema hivi, kwa kuwa shule ya msingi imejengwa hapa, basi na nyumba za serikali zikijengwa hapa itakuwa ni vizuri zaidi, sisi ardhi tunaitoa bure. Wazazi wangu wamefariki mwaka 2002, lakini na mimi niliungana kauli yao baada ya kusikia hospitali ya wilaya inakuja kujengwa hapa, na mimi niliunga mkono moja kwa moja hospitali ijengwe hapa bila udhia wa aina yoyote, bila ada ya aina yoyote, kwa sababu nitakuwa nimeweka historia ya wazazi wangu. Hiyo ndio historia fupi ya mimi Yasini Athumani. Na hivi sasa tukimaliza haya mambo ya mazungumzo, tunaenda kukutana na viongozi tena tutoe historia ya hapa ilivyokuwa. Mimi ninavyorekodiwa hapa, mimi ndio naitwa Yasini Athumani Mzigo Barakwaza Janga. Kitovu changu kiko hapa hapa, hakuna mtu mwingine anaweza kuzungumza sehemu hii bila mimi Yasini Athumani. Na hivi naenda kurekodiwa na viongozi, tuweke burudani. Ninayo furaha kubwa sana sana kuliko kitu chochote.